Kuna mnyama tunamuita impala kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunamuita swala pala, ambapo wale wana makundi matatu. Kundi la kwanza tunaliita ni Harem Group, ambao na fresh tu na hawana shida, na majike washaona ni hali ya kawaida, hawana wivu kama sisi kwetu tulivyo wanadamu. Sisi wanadamu bwana, wakisikia kwamba bwana una mwenzako inakuwa shida, lakini kwa wale wanyama hawana shida, ni kama ndugu zetu Waislamu. Na kundi la pili tuna Bachelor Group aka Masela. Yani kazi yake kubwa sana ni kumeti nao.
Anawezaje kuwahudumia wote?
Anawahudumia vizuri kwa sababu unajua wanyama sio kama binadamu kwamba ukijisikia ndo unaenda kufanya mapenzi, no. Kuna muda wao maalum wa kuwa kwenye joto, yani muda wao wa kufanya mating.
Mm.
Tuna kitaalamu tunasema ni mating season. Kuna muda wao maalum wa kufanya mating, ambapo unaweza ukakuta kwa siku wanaingia kwenye joto hata watano. Dume anahakikisha anatimiza wajibu inavyotakiwa. Nikisema wajibu maana yake ni issue ya mating na ni issue ya ulinzi kwa wale majike yake, kwa sababu ile inakuwa ni familia yake, kwa maana ya kwamba ni dume mmoja lakini yupo na majike wengi. Itakuwa vipi? Watasurvive vipi? Maanake maisha yao wataishi vipi? Na wanamtegemea yeye mmoja. Ilivyo kwa swala pala ni fight for fittest, maanake unapambana kupata, pambana huko kwenye kupata. Sasa ndio unakuja kukuta yule mmoja anamiliki majike wangapi? Kuanzia 10 kwenda 60 mpaka 100. Anachokifanya wao kwetu sisi binadamu, unatumia uwezo wako wa kifedha kutongoza. Una hela, kuna watu ambao wanatumia hela kwenye kutongoza, lakini kuna watu ambao wanatumia saundi zao. Kuna wengine mdomoni ni watamu, lakini kwa wanyama bro ni kupambana. Yaani huna nguvu vizuri, utaishia kuvita shemeji mpaka mwisho wa maisha yako. Mwenye kisu kikali ndo anafanyaje? Anakula nyama. Ndio hivyo hiyo kwa swala pala, kwa hiyo dume mmoja. Manake yule bachelor mpaka aje kupata lazima ajipange, ajikoki. Yaani anaona hapa kwamba mimi nimekula nimeshiba, nifanyeje hapa? Naweza kuja kufanyaje? Kupambana na huyu nikapata jike. Kwa anachokifanya ni kuja kupambana na yule. Wanapambana, akimshinda wanakuja kumiliki familia. Lakini yule anayepoteza pambano hawezi kwenda kujoin kwenye bachelor group moja kwa moja. Anachokifanya anatafuta sehemu anaweza wakata siku 2 3 mpaka 5, kwa maana ya kwamba anaondoa stress, yale mawazo anayokuwa nayo. Unajua hata kama ni wewe umezoea leo nafanya nikitaka, kesho na meti nikitaka, kesho kutwa nafanya nikitaka tu ni wewe. Sasa inatoka tu from nowhere bila sababu za msingi. Yaani kuanzia mara ni hivyo unatembea unapotea kwenye familia yako, maana yake mtu anakuja kupush out bila sababu za msingi, ni fight. Mmepambana na amekushinda. Lazima utakaa sehemu unajiuliza shida nini? Kwa ndio ilivyo kwa swala pala. Kwa anapopigwa pale akanyang'anywa familia, akaenda kujitenga hapo kwa siku 1 2 3 mpaka 5, anakaa sehemu kuondoa yale mawazo, zile stress, kwa maana ya kwamba anawaza ile familia aliyokuwa nayo. Alikuwa akijisikia yani leo anataka kufanya meeting, jika ameingia kwenye joto, anafanya naye meeting, anatembea na majike yake, anahesabu kwa sababu anafanya tathmini na majike wangapi. Anaangalia, anaona hapa nimeongeza majike hapa, nimefanyaje, mambo yanaenda fresh. Kwa sasa inamuia vigumu sana kuacha ile familia kwa uharaka sana na kuisahau, kwa sababu ni sehemu ambayo ilikuwa ni maisha yake. Alikuwa anawategemea sana kukaa pale, anawapa ulinzi, lakini vile vile akijisikia kufanya meeting anafanya. Kwa sasa pale inakuwa ni ngumu kwake, ndio maana anaenda kujitenga. Lakini huo muda ambao anakuwa amejitenga inakuwa ni hatari kwa maisha yake, kwa maana yuko mwenyewe. Akitokea mnyama wale predator wake ni rahisi kumkamata kwa sababu hana ulinzi wowote, yupo mwenyewe. Kwa hiyo ni rahisi sana kukamatwa kwa sababu hana ulinzi. Utamjuaje dume na jike? Swala para, namna ya kuwatofautisha dume na jike. Jike anakuwa hana pembe na dume anakuwa na pembe. Kwa ndio namna ambayo unaweza ukamtofautisha swala dume.